Sauti naomba iongezeke.
Niongezeke. Okay. Mungu ni mwema mchana wa leo. Tunamshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi hii ambayo kusudi lake ni kwa ajili ya maisha yetu. Ametupa pumzi ya uhai, tunaendelea kuishi, tunamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mchana mwema ambao umekubalika. Tunatamani kujifunza maneno ya Mungu, na kabla hatujajifunza, wacha nikwambie mimi naitwa nani na nimetokea wapi. Kwa majina yangu ninaitwa Peter Damas, nimeokoka na mpenda Yesu, natokea katika kanisa la EAGT Posta B Mabatini. Hapo ndipo tunapoweza kumtumikia Mungu. Ni kijana ambaye ameokoka kwenye idara, tunatumika kwenye idara ya CGM. Amen. Hali ya yote, wacha twende kabisa moja kwa moja kwenda kujifunza maneno ya Mungu, na kabla hatujaenda huko, wacha nimuombe Mungu, alafu nitakwambia nini ambacho kinaendelea. Naomba tu nipe muda wako na unisikilize kwa makini, nitaongea na wewe maneno ya Mungu aliye hai. Amen. Ngoja tuende mbele za Mungu kwenda kumwomba Mungu aliye hai. Jehova Mungu wetu, tunakushukuru muda huu, tunasema ni asante, ni muda mwema na mchana ambao umekubalika machoni pako. Ninajua upo e Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninajua kuna Watanzania wengi ambao wanatamani kusikia maneno yako ya uzima, wanatamani Mungu kukutana na wewe, na naamini kabisa neno lako ndiyo msaada mkubwa katika maisha na katika dunia hii. E Mungu uliye hai, tunakuinua, tunakutukuza, tunaomba utufundishe sasa kwa neno lako kupitia Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu ambaye ana uwezo wa kutufundisha, katika jina la Yesu tukiomba na kuamini, sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo ambalo tunatamani leo tuende tukajifunze somo moja linaitwa neno la Mungu linavyoweza kuleta matokeo kwa mtu ambaye akiliamini. Neno la Mungu linavyoweza kuleta matokeo kwa mtu akiliamini neno la Mungu lina uwezo wa kumpa matokeo. Kwa nini lina uwezo wa kumpa matokeo? Au kwa nini tunazungumzia neno la Mungu? Ninajua kabisa kuna vitu vingi ambavyo vina uwezo wa kukupa wewe matokeo. Mojawapo ya haraka ninaweza nikasema fedha. Kwa kitu ambacho unakihitaji, kina uwezo wa kutumia fedha na ukapata fedha, ukapata hiyo fedha na ukaenda kununua kitu ambacho unakitaka. Lakini kuna kitu ambacho unaweza usikipate kabisa. Usikipate kabisa. Kama kitu kimoja kwamba tunasema uzima wa milele huwezi ukaupata kabisa usipokubali neno la Mungu, usipokubali kusikiliza, usipokubali kukaa, usipokubali kuelewa na kufahamu nini neno la Mungu. Hakika nataka nikwambie kwamba huwezi kupata. Kuna vitu vingi sana ambavyo unaweza ukapishana navyo, unaweza ukakosa kabisa katika maisha yako, ila unaweza ukapata vitu vingine vikakusaidia kupitia fedha na mambo mengine, ndugu na majirani au watu wengine wanaweza wakakupa matokeo, wakakusaidia mawazo pia, ukaenda ukafanikiwa. Lakini nataka nikwambie neno la Mungu ndilo ambalo lina uwezo wa kukupa matokeo ambayo unayataka, tena ambayo yanaleta amani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Muda huu acha tukasome maneno ya Mungu katika kitabu cha Warumi. Kwa nini nimetangulia kusema hivyo? Kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 17. Biblia inasema, ngoja twende tukasome kidogo kitabu cha Warumi ile sura ya 10 na mstari wa 17. Biblia inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa nini nimetangulia kusema kwamba neno la Mungu linavyoweza kuleta matokeo kwa mtu akiliamini? Kwa nini nimezungumza hivyo? Ninamaanisha ya kwamba neno la Mungu kwanza huja kwa kusikia. Yaani hapa ninapoongea hivi najua unanisikia, na baada ya kunisikia kuna kitu kinachoitwa kuamini, na baada ya kuamini Biblia inaniambia huja kwa neno la Kristo. Kuna vitu vingi unaweza ukavisikia kabisa. Kuna kelele nyingi unaweza ukazisikia kwamba sio neno la Mungu, lakini ukasikia, lakini vina uwezo pia vikakuletea confusion kwenye fikra na fahamu zako, na kwa vile ulivyovisikia vinaweza vikakupa matokeo hayo na ukayafanya. Kwa mfano nikwambie, kwa mfano ambao ni rahisi, kwa sababu ni maneno pia ambayo unaweza yakakuletea shida. Unakutana labda na kijana anaweza akakushauri vitu ambavyo yamkini wewe ulikuwa huvifanyi, ukasikia, kutokana na kusikia kule ukajikuta unaingia kuvifanya. Kwa mfano Labda nitolee kama vijana ambao mnanisikiliza muda huu, ulikuwa sio mvuta bangi na ulikuwa ushughulike na hivyo vitu tena, ulikuwa unakaa navyo mbali, lakini ukakutana na rafiki yako akakushauri kwa maneno mazuri, akwambia ukiweza kuvuta hichi kitu kina uwezo wa kukupa amani, kina uwezo wa kukupa furaha, ukajisikia uko kama haupo duniani, ukajisikia uko labda kama Marekani au sehemu fulani ambazo ukajiona uko vizuri. Lakini nataka nikwambie hayo ni maneno ambayo una uwezo wa kuyasikia yakakuletea shida katika fikra zako, yakakuletea shida katika moyo wako, yakakupa matokeo ambayo hukuyatarajia, ukajikuta unajilaumu. Kama wanaovuta unga pia unakuta walianza kwa utaratibu kwa kusikia, sio kwamba hawakusikia, walisikia maneno, waliposikia matokeo yao wakayapata hayo na yakaleta matokeo katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikwambie kwamba neno la Mungu, imani chanzo chake ni kusikia. Unaposikia huja kwa neno la Kristo, maanake ukilisikia neno la Mungu, ukilisikia neno la Mungu lina uwezo wa kukupa na kukuletea mabadiliko, lina uwezo wa kukupa matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mmoja aliambiwa na Mungu ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Biblia inaniambia kwamba akaambiwa na Mungu maneno haya kwamba Ibrahim, toka katika nyumba ya baba yako uende mahali ambapo nitakuonyesha. Mahali gani? Ambapo mimi Mungu nitakuonyesha, alafu nitaenda kukufanya kuwa taifa kubwa. Sio kitu rahisi. Anaambiwa atoke kwenye familia yao, atoke katikati ya watu na ndugu ambao alikuwa amekwisha kuwazoea. Anaambiwa toka hapo. Nini? Alisikia neno la Mungu. Baada ya kusikia akafanya maamuzi tunayosema aliamini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema kwamba ukiliamini neno la Mungu linakupa matokeo, lina uwezo wa kukuletea matokeo. Hakuwa anajua, ila aliambiwa nitakuonyesha mahali pa kwenda. Haleluya. Akafanya maamuzi ya kutoka katika nyumba yao, akafanya maamuzi ya kutoka kwa baba yake, akafanya maamuzi ya kutoka katika familia yao, akawaacha familia yao. Lakini kusudi hasa alisikia, na aliposikia alisikia neno la nani? Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Akafanya maamuzi na akaenda na Mungu. Leo mpaka leo tunajua kabisa taifa la Israeli limetokana na mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Na ilitokana kwa nini? Kwa sababu alitii maagizo ya Mungu au alitii neno la Mungu aliposikia na akapata matokeo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Najua kabisa hata wewe unayenisikiliza muda huu ninayeongea na wewe, maana yake ni nini? Ninatamani unisikilize kwa makini, maana hili ni neno la Mungu lililo hai, lina nguvu, lina uwezo wa kukutoa mahali ulipo. Haijalishi kuna kitu gani ambacho unakifikiri huwezi kukifanya, haijalishi kuna nini ambacho unawaza ndani ya moyo wako kufanya, lakini ninachokijua, neno la Mungu linaona, neno la Mungu linafahamu, neno la Mungu linajua, neno la Mungu kuna mahali linajua maisha yako, lina uwezo wa kukupeleka mahali, lina uwezo wa kukutoa hatua moja na kukupeleka hatua nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona na nimesoma, kwangu imenitokea, na nimesoma kwenye Biblia hii ambayo nimeendelea kuisoma mpaka leo, imenipa matokeo. Kuna watu nimewasoma kwenye neno la Mungu na nilipoyafanyia kazi yale maneno nilipata matokeo. Ukimsoma mtu mmoja alikuwa ni, tunaweza tukasema alikuwa ni gaidi, alikuwa ni mtu sio wa kawaida, anaitwa Paulo. Baadaye alikuwa anaitwa Sauli, baadaye akabadilishwa jina akawa ni Paulo. Alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ni mbabe, ambaye alikuwa akilitesa kanisa, lakini siku moja anakutana na Mungu. Mungu anamwambia kwa maneno haya, Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Mbona unanisumbua moyo wangu? Mbona unautesa moyo wangu? Mbona unanikosesha amani, Sauli? Bwana Yesu asifiwe. Alichokutana nacho hakuamini macho yake. Mtu aliyekuwa hafai, mtu aliyekuwa hastahili, mtu ambaye alikuwa anaonekana sio kitu, lakini siku moja alipokutana na Mungu, neno la Mungu liliweza kumbadilisha akawa ni mtu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina uwezo wa kubadilisha. Haijalishi moyo wako unaweza kuwa mgumu kama jiwe, lakini neno la Mungu ni nyundo ipondayo. Katika kitabu cha Yeremia anasema neno la Mungu ni nyundo ipondayo, na ina uwezo wa kumponda mtu akawa vizuri na akabadilika, akawa na moyo wa damu na nyama, akawa ni mtu wa kuweza kusikia, akawa ni mtu wa kuweza kuelewa, akawa ni mtu wa kuweza kujua na kufahamu nini ambacho anatakiwa akifanye duniani, nini ambacho kusudi la Mungu kumweka hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Niwache nikwambie neno la Mungu lilivyo na uweza, tukajifunze kabisa vizuri na utanielewa kwa makini. Hapa nilikuwa tu nakupa utangulizi kwa kifupi, lakini Kwa sasa twende tukasome katika kitabu cha Waebrania ile sura ya 4 na mstari wa 12. Tutaenda kujifunza kidogo hapo jinsi neno la Mungu linavyoweza kumpa mtu matokeo, linaweza kumsaidia mtu, linaweza kumfanikisha mtu, linaloweza kumpa matokeo ambayo anayahitaji katika maisha yake. Waebrania sura ya 4 na mstari wa 12, Biblia inaniambia kabisa, Biblia yangu ninaisoma hapa inaniambia, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena linachoma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudio ya moyo. Mstari wa 13, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote ni utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuanzie hapa. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Neno la Mungu ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Naweza tu nikawa naongea ukawa unasema neno la Mungu ni kitu gani? Neno la Mungu aidha ni Biblia hii ambayo tunaisoma au neno la Mungu tunapozungumza habari ya neno la Mungu tunamaanisha nini? Biblia hii inaniambia hivi, maandiko matakatifu ya Mungu yaitwayo Biblia. Je, ndo hii ndo neno la Mungu? Nafikiri unaweza ukawa unajiuliza hata wewe, inaweza kuwaje hii Biblia isiwe neno la Mungu? Au hilo neno la Mungu linakuwaje? Au ni nini ambalo ni neno la Mungu? Leo acha nikwambie kwamba neno la Mungu, tukizungumza neno tunamaanisha nini? Tukizungumza neno tunamaanisha nini? Tukizungumza neno tunamaanisha ya kwamba tunazungumzia ni Mungu mwenyewe. Achana na habari ya maneno. Tukizungumza neno tunamaanisha ni Mungu mwenyewe. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza kabisa, twende hapo ili tuweze kujifunza kidogo kabla hatujaenda mbali zaidi. Tunamaanisha nini? Biblia inaniambia hivi, kitabu cha Yohana ile sura ya kwanza, hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Huyu mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Ili upate kujua huyu neno ni nani, tunaenda mstari wa 14 ambao anazungumzwa hapo juu. Biblia inasema, naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyu mwana ni nani? Tunazungumza, tunajua kabisa vizuri ya kwamba mwana wa Mungu ni nani? Ndiyo anayezungumzwa, ndiye neno. Tukisema neno tunamaanisha ni Kristo Yesu. Tunamaanisha Yesu Kristo ndiye neno. Tunapozungumza habari ya neno tunamaanisha Yesu Kristo. Tunamaanisha kitu gani? Tunamaanisha ni nafsi iliyo hai. Tunamaanisha neno ni roho ambayo iko hai. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana ina uwezo wa kukupa matokeo. Sababu kama kitu kimekufa hakiwezi kukupa matokeo, lakini kama kiko hai maanake kina uwezo wa kukupa matokeo. Ndio maana nikatangulia kusema neno la Mungu li hai, na kama li hai manake lina uwezo, na kama li hai manake lina nguvu, na kama li hai manake lina uwezo wa kufanya chochote, lina uwezo wa kutenda kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Napozungumza neno la Mungu manake ni nafsi iliyo hai, na kama ni nafsi manake ina kichwa. Manake nini? Ina kichwa. Na kama ina kichwa manake ni kiongozi, kama Biblia inavyotuambia. Nini habari ya kichwa? Inasema hivi kwenye kitabu kile cha Wakolosai sura ya kwanza na mstari wa 18. Hebu tuende mara moja tusome hapo, alafu nitakwambia ninachokimaanisha ni nini. Wakolosai ile sura ya kwanza na mstari wa 18. Biblia inaniambia, naye ndiye kichwa cha mwili, yani cha kanisa, naye ni mwanzo na mzaliwa wa kwanza katika wafu, ili kwamba awe mtangulizi katikati ya yote. Haleluya. Ninapozungumza habari ya neno la Mungu ninamaanisha Yesu Kristo. Na Yesu Kristo, napozungumza hizi habari ninamaanisha yeye kama alivyo. Ni Mungu halisi, ni Mungu ambaye ana uwezo, ni Mungu ambaye ana nguvu, Ni Mungu ambaye alilifia kanisa msalabani, au aliwafia watu ambao wakimwamini au wakiamini neno la Mungu wakalikubali. Kwa sababu tumezungumza mara ya kwanza tukasema kwamba huja kwa kusikia, kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo mtu anapokubali kuamini neno au kumwamini Kristo ambaye ni neno, anabadilishwa maisha yake, anatoka hatua moja anaenda hatua nyingine. Maana Biblia inasema tumetolewa kutoka katika ufalme wa nguvu za giza na kuhamishwa katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Tunafanywa kuwa kanisa au tunafanywa kuwa mwili ambaye kiongozi wetu ni kichwa ambaye ni Kristo. Ndio maana nikasema hivi, kama neno la Mungu li hai, maana yake tunasema ni nafsi iliyo hai, na kama ni nafsi iliyo hai, maana yake ina kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lina kichwa kama kiongozi ambaye ni Yesu Kristo, kiongozi wa safari yetu, kiongozi wa kutupeleka mahali ambapo amekusudia, kiongozi wa kutupeleka mahali ambapo ni salama. Wapo viongozi wengi katika ulimwengu huu, wapo viongozi, hata we mwenyewe unaweza kuwa ni kiongozi, lakini ni kiongozi ambaye unaweza ukawa unajiongoza mahali ukajipeleka mahali ambapo sio sahihi, au ukawa na viongozi ambao unawatarajia ukiwatazama maisha yao. Maana kuna watu wengine wanasema, mimi kama kiongozi wenu msinitazame mimi, bali mtazame yale ambayo msinitazame mimi na maisha yangu. Maana kuna watu wengine unamtazama mtu unajua huyu kuna mahali labda tunaweza tukawa tunaelekea, lakini ukawa unamtazama na kumwangalia ukijua labda kuna mahali hata kufikisha, lakini asiweze kukufikisha unakotaka. Kuna wengine wanasema kwamba usinitazame mimi, usitazame matendo yangu, wewe tazama neno la Mungu. Ni kweli kabisa, unaweza ukalitazama neno la Mungu, lakini pia unaweza ukamtazama kiongozi akakufundisha vitu ambavyo vikakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuna wakufunzi ambao wanaweza kutufundisha ili watusaidie pale ambapo hatujui, ili tupate kujua. Ndio maana wamewekwa. Biblia inaniambia hivi, tafuteni maarifa, tafuteni neno la Mungu kwa makuhani. Watu hawa wamewekwa na Mungu kwa kusudi tuwaangalie kwa matendo yao, tuangalie kwa jinsi wanavyoenenda, tuangalie kwa jinsi walivyo, tuangalie, tujifunze kwao ili Mungu apate kutukuzwa, kama vile anavyosema, yatazameni matendo yangu ili mpate kutazama na kuangalia jinsi ninavyoenenda, na mutazame mwisho wangu muangalie ili muweze kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndugu msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza na kunitazama muda huu, wacha nikwambie, kama neno la Mungu ni kiongozi au kama neno la Mungu ndiyo kichwa ambaye ni Kristo mwenyewe, ambaye ni kiongozi wetu wa kutusaidia, ni kiongozi wetu wa kutupeleka mahali ambapo anataka, ni sahihi sana kusikia kutoka kwake, ni sahihi sana kutazama kutoka kwake, ni sahihi sana kujifunza kutoka chini ya miguu yake. Kama mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Martha, alikaa magotini pake, alikaa, dada yake akawa anauliza, Baba, kwa nini huyu ndugu yangu anisaidii? Kwa nini huyu ndugu yangu anisaidii kila ambacho nataka anisaidie? Yesu akamjibu akamwambia, huyu amechagua fungu jema, amechagua fungu jema kukaa hapa kusikiliza haya maneno ambayo yana faida. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wacha nikwambie kwamba ukikaa na kujifunza, ukikaa kutafakari, ukikaa kwa Mungu, ukikaa kwenye neno la Mungu, nina uhakika kabisa kuna vitu ambavyo utavipata vya kipekee, utavipata ambavyo vitakusaidia hatua moja na kwenda hatua nyingine, kwa sababu neno la Mungu ni taa, neno la Mungu ni njia ya mwanga wetu. Maana yake ni nini? Ya kwamba ni kiongozi ambalo litatupeleka mahali ambapo ni sahihi, ni kiongozi ambao atatusaidia mahali ambapo tumekwama, mahali ambapo hatuoni, mahali ambapo hatuoni njia. Neno la Mungu linasema lenyewe ni njia ya kutuelekeza, kutupeleka mahali ambako linataka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ama neno la Mungu ni kiongozi, au kama neno la Mungu ni nafsi iliyo hai, manake lina mdomo wa kuweza kuongea au lina kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Lina kinywa. Manake kama lina kinywa, manake lina sauti ya maarifa ambayo ina uwezo wa kunisaidia mimi. Ina sauti ya maarifa ambayo ina uwezo wa kunisaidia mimi. Ninajua msikilizaji wangu, kuna vitu vingi sana ambavyo umevisikia, kuna vitu vingi sana ambavyo umekaa kuvisikiliza. Nikatangulia kusema neno la Mungu chanzo chake ni kusikia. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Kuna vitu vingi sana umesikia sauti zake, maana duniani hapa kuna sauti za aina nyingi mno ambazo zote zinakuwa zina maana.
Zina maana. Zina maana kwa nini? Kwa sababu zinatafuta mtu ambaye zipitishe hiyo sauti ili zipate kufanikiwa, zipate kuleta matokeo ya kuweza kufanyiwa kazi na huyo mtu ambaye atasikia. Bwana Yesu asifiwe. Kama neno la Mungu lina kinywa cha kusema, manake lina sauti ya maarifa ya kuweza kujifunza, lina sauti ya maarifa ya kuweza kukaa na kujifunza. Vitu gani ambavyo una uwezo wa kuvisikia wewe mwenyewe na ukajifunza kutoka katika hivyo? Ninajua kwa mfano umekwenda, kwa mfano wewe najua umesoma na kuna mwingine ana master, ana PhD. Kuna vitu kwanza ulijifunza mpaka ukafika hapo. Kuna vitu kwanza ulijifunza mpaka leo hii tunakuona hivyo ulivyo. Kuna vitu ulivisikia na ulivisikia kutoka labda kwa mwalimu alikuwa anakufundisha, maana kuna maneno ulikuwa unayasikia, na kama ulikuwa unayasikia yalikupa matokeo, na leo umekuwa hivyo ulivyo kwa sababu kuna vitu ulivisikia kutoka kwenye neno ambalo laweza kuwa ni la mwalimu wako, laweza kuwa ni la rafiki yako, laweza kuwa ni la mzazi wako, akakwambia mwanangu, nataka usomee habari za udaktari, na wewe ukakaa ukatii. Kwa nini? Neno la Mungu, neno ni roho, au neno, au maneno huwa ni kitu ambacho ni roho ambayo ukisikia ukaifanyia kazi unapata matokeo. Unasikiaje? Unasikia kwa kinywa. Mtu anaweza akazungumza kwa sababu lina kinywa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Linazungumza, linasema, linaongea. Na kama linaongea, linaweza kuongeaje? Ni vile wewe unavyosikia. Unasikiaje? Kuna mtu wa ndani ambaye yumo ndani yako, ambaye ndo tunasema kama ni mimi ninaitwa Peter. Manake ambaye anazungumza sasa hivi huyo ni Peter. Ndani yake kuna masikio ya ndani ambayo akisikia kuna kitu anapeleka kwenye nafsi, tunasema anaanza kutafakari na kuanza kufikiri na kuwaza na kuanza kufikiria nifanye nini kutokana na hichi ambacho nimekisikia. Anakifanyia maamuzi. Akishakifanyia maamuzi ndio anapata matokeo ya kile ambacho alikifanyia maamuzi. Kuna vitu vingi najua kabisa umevifanyia maamuzi wewe kama wewe, kwa vile ulivyosikia, kwa vile ulivyoambiwa na mtu ukapata matokeo, na sahihi yamkini unalia, unajuta ya kwamba kuna matokeo ambayo niliyasikia kwa mtu nikaenda kuyafanyia kazi nikijua ni mazuri, lakini leo hii inanipa shida, inanipa mateso, inanipa matatizo. Kama yamkini kuna mtu mwingine au binti unayenisikiliza muda huu, kijana unayenisikiliza muda huu, wewe ambaye unanitazama na kuniangalia, kuna vitu ulivisikia kutoka kwa ndugu yako au rafiki yako akakwambia twende kwa mganga, twende kwa rafiki yangu, twende kwa mganga ambaye ni rafiki yangu, mimi alinisaidia akanipa mambo mazuri, akanifanyia hichi, nilikuwa na mume wangu anielewe, sasa hivi nimemshika na nimemshikilia, manake nimemfanya kuwa kitu kidogo, ananisikiliza. Ulisikia kutoka kwake, ulisikia kutoka kwenye kinywa chake akakwambia, na mtu wako ndani akakubali, ukaenda. Ila leo unajuta kwa kile ulichokifanya, unajuta kwa nini nilifanya kitu hiki. Badala ya kusikilizwa na mume wako leo ndio imekuwa ni mateso mara mbili kuliko mwanzo kwa kile ulichokifanya, na unajuta, unajiuliza unawezaje kutoka hapo. Wacha nikwambie, nina habari njema kwa ajili yako mchana wa leo ya kwamba yupo Yesu Kristo ambaye ni neno. Ukimsikiliza ukaamua kutoka ndani ya nafsi na moyo wako, ukakubali, ana neno la unabii kwako, ana neno la uzima kwako, maana ndani yake ana kinywa kinachozungumza kupitia neno ya kwamba nikikwambia hichi ambacho ninakwambia, ukakubali, ukakubali, ukakubali kumwamini huyu Yesu, ukakubali kwa kinywa chako, ukakubali kwa akili na ufahamu wako. Maanake tunasikia kutoka kwenye ufahamu, unasikia kutoka kwenye sikio la ndani. Ukishasikia unapeleka kwenye ufahamu, unaamini. Ukiamini kwa fikra na fahamu zako, ukafanya maamuzi haya ambayo tutaenda hapo mwisho nitakwambia uyafanye. Hakika nataka nikwambie utapata matokeo ambayo nimeyasema ya kwamba neno la Mungu linapoweza kuleta matokeo kwa mtu akiliamini. Bwana Yesu asifiwe. Kumwamini nani? Kumwamini Yesu Kristo ya kwamba ana uwezo, ana uwezo wa kukusaidia hapo unapojuta, ana uwezo wa kukutetea hapo unapojuta. Nimekutana na watu wengi ambao wamepita kwenye changamoto za namna mbalimbali. Nimekutana na watu wengi ambao nilizungumza nao kuhusiana na hizi habari, walikuwa hawaoni njia, hawaoni ramani katika maisha yao, hawaoni wafanyeje, hawaoni matokeo. Lakini tulipozungumza nao habari njema hizi za Yesu Kristo, ya kwamba Yesu ana uwezo, Yesu ana nguvu, ukiliamini neno lake, ukiliamini neno lake, ukiliamini neno lake lina uwezo wa kukupa matokeo. Ni kweli hakika walifanya maamuzi. Kuna wengine walikuwa wagonjwa, baada ya kuongea nao wakakubali, wakasema hakika tuko tayari Tukafanya jambo jepesi tu, wala sio gharama, wala sio kutoa maisha yako, kutoa fedha zako, hamna. Ni kutoa tu maisha yako kwake, kumkubali yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Halafu tunafanya jambo jepesi tu, tunamuita, maana hayuko mbali, yuko karibu kuliko mavazi yako, yuko karibu, anakusikia, anakujua, anakufahamu. Kabla hujazaliwa toka tumboni mwa mama yako, yeye alikujua. Hata hayo unayopitia yeye anayaona na anayajua na anayafahamu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ukimwamini, ana neno la unabii, ana kinywa chake kinachozungumza na wewe mchana wa leo ili uweze kubadilika. Hapa ninapozungumza hivi, nataka nikwambie ni Yesu anatumia tu kinywa changu ya kwamba kuongea na wewe ili uweze kumsikia na kumwelewa, uweze kubadilika. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kama neno la Mungu lina mdomo, manake lina sauti ya maarifa.